Waambiwa hapa ndio tutasikwa. Hatuendi. Kwani kuna mahali mnataka kwenda? Eh? Hatuendi. Hatuendi. Akibichwa asikie, hii hatuendi. Matiang'i asikie, hii hatuendi. Na Uhuru asikie, sisi hatuendi. Tutakufia hapa. Hatuendi na hatuendi na hatuendi.
Semeni hatuendi.
Msidanganywe na mtu yote. Na si watu watakuja hapa na machopa ati wakati wa kampeni. Wanakuja wanasema ati wanaimba ati mawimbo ati nini nini. Tunataka kusikia hata huyo Gideon Moi anasema nini. Tunataka kusikia Kalonzo anasema nini. Tunataka kusikia Tinga anasema namna gani. Mudavadi anasema namna gani. Hata Asura tunataka kusikia Ruto anasema namna gani. Tunataka kusikia vile hao watu wote wanasema. Hii nchi imekuwa wararahoi, hakuna mtu anafikiria. Na ndio mimi nawaambia nyinyi mnaenda kuchagua watoto wa Cerelac. Mtapata tabu sana. Wajawahi kulala nje kama nyinyi. Wakati mnachagua asuras kama hawa wanajua shida ni nini. Mnasikia? Ndio unaona Sangitu anafuatana na nyinyi hapa. Hata ikiwa njana sana najua malezi yake vile alilewa. Kuna mtu hajui njaa ni nini. Wengine hao ukiwaambia njaa wanafikiria ni wagonjwa. Ni ugonjwa imekuja kwa tumbo na wajui ni njaa. Sasa mtoto walewe, mama apeleke hospitali na GK akiwa kwenda kujifungua. Mama atolewe na GK. Hiyo maternity ichungwe na askari. Mtoto akienda nursery ako na askari. Secondary ako na askari. University ako na askari. Amekuwa deputy president, hata huyo Raila ako na askari. Watu wasije kuwadanganya hapa. You make decision. Msidanganywe, majority of the campus who are here, msidanganywe na wanasiasa. Mnasikia? Kura yenu mtatupa kwa yule mtu anasikia na nyinyi. Si mtu ati anakuja hapa ati anasema ati wewe waamuzi. Waamuzi namba ngapi? Muko hapa na tutahakikisha hata uchaguzi ule utakuja. Na mimi nataka kuwaambia hii serikali Jubilee haipati kiti ngo. Mimi ni mtu nawaambia hivyo. Si ndio inawapiga? Kwani mnapigwa na nani? Tunahitaji serikali ile inasikiza watu yetu, ama ile itasikiza. Na ndio umuhimu wa kuamuka mapema mpaka tukomboe hii nchi yetu. Na tutaikomboa na kura, si kwa bunduki ama mshale. Tutaikomboa na kura. Inaingia 2022 mwezi wa 8, ni tarehe 8. Ikifika tarehe 12 tuwe na rais yule anaweza kutusikiza. Watu wengine wanakuwa wagonjwa ati nini, hata airspace inafunguliwa. Wengine mlisikia ati umeshikwa na ugonjwa wakati ndege hazikuwa zinaenda. Ni nani anaweza funguliwa airspace? Ndege ulimwengu wote umefunga ndege. Hamukuona Tinga akipelekwa Dubai? Hospitali ya Germany ile iko huko. Na hakuna ndege hata moja ilikuwa ulimwengu. Wewe unakufa tu, sisi ni ghasia hapa. Lakini tutawaonyesha sio sisi sio ghasia na kura yako. Hiyo tu ndio bunduki kubwa ni kura. Wacha hizo bunduki waliwapiga nazo hapa na vipoko.
Ataenda nyumbani.
Ati
Alikuwa anatuita umbwa, umbwa.
Kura yako wewe ndio umeandika president. Hakuna mtu mwingine amemweka State House.
Na ni umbwa inaandikanga Mungu.
Nataka kuambia Na mimi nimesema hapa tuko na mapasta wangapi? Hebu ya kwanza wainue mkono.
Maiva.
Pasta, Muthomi, nimekuona hapo. Nataka nimwambie, Si maneno yote inatendeka. Sisi tuko wanasiasa.
Yes.
Mmepea kazi mkatuchagua.
Tuko na rais, tuko na deputy president, tuko na wanasiasa wale wako hapo, tuko na hata candidate wale wanataka kuja kututoa Sangi. Nakwambia watu wasipochunga, si tunaambiwa huko kwa Mungu ni kuzuri. Najua kuna mtu alienda akarudi, lakini sisi wote wa Kristo tunajua huko kuna dunia nyingine nzuri. Nakwambia wale wanamuamini Mungu, tutakapofika huko labda mtaangalia muone, ai, unauliza Sangi huko wapi? Unauliza father yuko karibu? Angalia unaona Mheshimiwa Waziri yuko wapi? President Uhuru kwani yuko wapi? Na Raila? Mkute hao mnakula tabu na hao nyinyi hapa ndio mnasherehekea huko kwa kiti ya ufalme wa mbinguni. Hakuna vile wewe utatesa watu ufikirie Mungu atakupea nafasi. Hakuna. Na usipolipa watoto wako watalipa.
Yes. Tumesimamisha kukula tuwaombee.
Tushosho yako tutalipa. Mnashika hivyo? Yes. Itakuwa namna hiyo. Na sisi huwa tujali ati kufa. Kufa ni siku moja, utakufa masaa mawili.
Siku moja tu.
Yes.
Sekundi moja.
Hakuna hata tulikuwa hapa, unakuwa president, unatoka kazi, unaretire. Si hata Magufuli tumemweka kwa mchanga. Nataka niwaambie hii dunia na hii nchi Kenya, sisi zote majina yetu iko hapo kwa hiyo title deed. Watu wengine wasifikirie hii title deed ni ati ni yao peke yao ya Kenya. Unapewa nafasi alafu watu bandara ya kufanyia watu kazi ni kuja kuwaumiza, Kuwaumiza kuanzia kila kitu.
Wachapa.
Wakati huu ni wa COVID. Wakati huu ni msimu wa mvua. Watoto wanalala nje. Unafikiria Mungu, Wewe wakati pahali huko unalala uko wapi? Na watoto yao.
Wamesema Mungu amekufa. Ati wanasema Mungu amekufa. Hatuoni, hatuoni, Mungu hatuoni. Tutawachapa.
Ati wanasema Mungu amekufa.
Huyo mtu anachapa mtu anasemanga hakuna Mungu.
Kwa hivyo iko hivyo na itakuwa hivyo milele. Mimi ningetaka tufanye hivi. Wakati finally tumekuja, nikasema sitakuja fanya assessment ya vile mko, nikasema nitakuja na kitu kidogo. Tuko pamoja? Na ndio sasa naarifiwa na Zangi, na pia father ameniambia wale watu mko hapa ni wale boma zote zile ziko hapa cumulatively, wale wako nje na hapa ni karibu 800. Unaona? Nilikuwa nimeambiwa mko kama 200, lakini hata family zile ziko hapa ni kama 125. Yani mboma 125. Nikajaribu kutayarisha kitu, nikaweka excess ya 150. Nikanunua unga mpate kama kila mtu unga mbili mbili, nikafanya kama mpate kama mchele kilo mbili mbili, mpate mafuta ya kutumia kama lita moja moja. Nikaita marafiki na mimi pia shambani hapo tukakata ndizi. Tuko na ndizi pale tumeweka. Ndizi ili tujue, tuko na budget over 300. Kwa hivyo nilikuwa nafikiria kila mtu atapata budget mbili mbili mbili. Kwa hivyo nilikuwa nataka na mpendane. Najua kule Manyatta huwa mama yangu, kwa sababu mama yangu angekuwa hai, alikuwa mzee, ameaga ya 2000 na alikuwa na 70 something. Kwa hivyo unaona angekuwa na karibia 100 sasa. Walikuwa wanatuambia wakati tuko hapo wanatutengenezea chakula. Na sisi tulikuwa wengi sana. Tulikuwa tumesaliwa watoto 10. Tukisingira nyungu hapo wakati inaiva tunapewa stories. Kila mtoto anaweka kikombe kwa hiyo nyungu kabla kitheri hii ive. Ni kama maji inachemuka peke yake kule chini. Sasa unaona? Na tulizaliwa kwa ufukara. Hata kwetu hakuna mtu angefikiria ati kungetoka chief ama assistant chief. Wacha kuwa hata mjumbe. Sangie mundu andabizi yu. Hata wewe umetoka mbali sana.
Zaidi.
Si ndio? Sasa watu wengine wakisikia sisi ni viongozi wanashangaa. Na sisi tunanguruma kabisa. Kwa sababu ni mu? Yes. Watu wanataka kutuchukia juu ya ufukara. Hakuna. Na hakuna maskini ya mwisho. Hapa kuna waziri. Kwani Zangi utakaa MCA milele? Hapa kuna MCA. Hapa kuna MP.
Hata hapa labda kuna president.
Niguo ya.
Si ndio? Basi tuchezee.
Hata kuna MD.
Kwa hivyo sasa nilikuwa nataka mfanye hivi. Tulikuwa tunaambiwa Mkamba hata anaweza kula ndege wakiwa wengi, wanapendana. That one symbolizes love. Mnasikia? Kwa hivyo hata ikiwa ni kitu kidogo, we are going to unpack it. Yes. Ili tu tulikuwa pia tunataka kuwapea mask, nimesahau sanitizer. Tutawapea mask. Watu wanaweza kuwa zaidi ya 500. Nafikiria tuko na mask 500.
Watapata wale watapata.
Wale watapata tu. Sasa nataka mniambie. Wacha tupate si mmekuwa na leadership hapa? Mkikaa bila leadership, hata watoto wa Israeli wakati walikuwa na safiri, wanapelekwa huko,
Kasau uka wina mwana zungi ukai.
walikuwa na leadership ya Moses, si ndio? Na wakati Moses alishindwa kufika huko,
Joshua akaendelea.
Si kuna watu wamedanganya wengine wanawapeleka Canaan. Walifikisha hao watu Canaan. Watu wakasema kulikuwa na mamba na nini na nini. Mimi sikusikia pahali Canaan ilikuwa na mamba. Lakini nataka kusema hivi, hamtakaa Misri. Hamtakaa Misri. Na Kanani yenu ni gani? Mkae kama Waisraeli. Ni mwewa. Haiya.
Nĩwĩte mũno.
Musikubali. Na wale watu wanafikiria ati kuna Mkamba, ati kuna Mwembu, na kuna Mumbere, na kuna Mkikuyu. I don't subscribe to that. Na wacha niwaambie kwa sababu ishara Mungu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nasimama kiti ya governor 2022. Na wengi wenu labda wamesikia ama wengine tumekutana na nyinyi kwa hafla tofauti tofauti. Nyinyi mkinipea nafasi sitawachilia.
Yes.
Mnachagua wazungu, watu wengine wanakuja kuitisha kura hapa, ni ngozi nyeusi tu. Lakini hao ni wazungu. Nyinyi mnacheza nao. Hao ni wazungu.
Na sisi tuko hapa tuone hao wazungu.
Sasa leadership imekuja ili tusikubali usiku ingie sana. Wacha mna consult. Tujue vile mtagawanya hii chakula iko hapa. Alafu nikirudi Nairobi kesho tutaenda nionane na marafiki wangu. Ni watu wagani? Watu wameanza kuleta chakula. Mmeletewa chakula. Mmeletewa chakula hapa kidogo kidogo. Okay. Tutatafuta marafiki tuone kama tunapata, tutajaribu kufikia marafiki. Tuko na marafiki wa maana. Hii kitu imetokea tukiwa hapa, alafu turudi hapa mpaka muwe settled, na tutaendelea kuwa support. Hatutaki mkae hapa mpatwe na magonjwa mkiwa mmeshikana hivi. Ni sawa sawa? Na Mungu tu anaua watu, hii ugonjwa inaua watu wale wazuri. Sijui tutafanya namna gani. Watu ambao ndio wanabaki. Unaona? Ama namna gani? Lakini watu wajue hii dunia ikanyangwi kwa nguvu. Hata rais yuko chini. Pombe Magufuli. Alikuwa naongea na kiburi. Hakuna rais ameongea hapa na kiburi kama Magufuli. Akachoma vifaranga wetu, akachukua ng'ombe ya Masai. Uhuru akashikwa na akalipa wale Masai. Sasa huyo mtasema ni rais wa aina gani? Tumeambiwa tusiongee wale watu wameenda, lakini mtu anakuja anachukua kuku wetu. Huyo ni binadamu? Nakwambia hakuna mtu ataishi. Hii dunia tuheshimiane. Na mpaka tujue vile tutaishi.
Maybe Mheshimiwa, President has the concern
I have no issue. Ile kitu mimi ni masikitiko tu and a lot of bitterness. Na mimi nimesema natumaini Zangi, ukiwa kiongozi wa kuchaguliwa hapa mashinani, I think you are expecting the leadership of Embu County
to make a voice.
at least Tomorrow we have a special sitting in the parliament, tomorrow and Thursday, and Embu leadership, whether we are in Kiwereweke ama Tangatanga, you are in referendum, you are in BBI or not in BBI, we should come together. Huh? We need this unity of purpose. Huh? Huh? Nitakutana pia na marafiki, tumeambiwa ati ni Wakamba wako hapa. Niulize mbona wajumbe wa Wakamba wale marafiki zangu wengi.
Akina Mwalio.
Tutawaambia na tutawaambia sasa basi, huu ni wakati sasa wa kwenda kusimama na ndugu yako ama dada yako. Tunataka kusikia hata gavana wale wanazingira wako the neighborhood. Tuko na Waiguru Kirinyaga, tuko na Muthomi Njuki Tharaka Nithi, tuko na Mutua hapa, tuko na Kiraitu Murungi na Ngilu. Tunataka kusikia, we want to hear their voice.
And even Murang'a.
Na even tuna hata Murang'a tunataka kusikia. Lakini ile kitu tumetoka hapa na tuko na declaration ya Ndenguni Primary. Ndinguni. Ndunguni declaration hapa hatutoki.
Hatutoki.
Hapa hatutoki.
Hatutoki.
Nino musele laka.